Hapa hakuna miungu mtaamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme.
Fika hapo, acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako siku ya leo na tunatangaza siku ya leo Bwana, hatutapingwa, hatutazuiliwa. Kazidi kumtumia mtumishi wako Bwana Daniel Jehova mikononi mwako. Nashikanisha hii madhabahu na madhabahu iliyo juu mbinguni ya mwanakondoo, ili tubarikiwe, tuzungumziwe na tuongozwe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Tukaribisha wale wanatazama, 1 2 3, tushangilie Bwana kwa makofi.
Bwana asifiwe. Tunaweza keti mbele ya uwepo wa Bwana. Mungu ni mwema siku ya leo. Ametubariki na mvua hapa. Mvua ni ya baraka. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, maana anatuwaza mawazo mema. Ni siku ambayo tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, na tunapokumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, tunakumbuka ya kwamba Bwana Yesu alikuja hapa duniani, akazaliwa kama sisi, akatembea kama sisi, akaishi hapa, akatembea kwa utakatifu, lakini akafa kifo cha kutulipia dhambi zetu zote. Na tunapokumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, tunakumbuka kulikuwa na agano jingine hapo mbeleni linaitwa Agano la Kale. Na Yesu alipokuja akawa amekuja na kutuletea agano lingine jipya, agano ambalo lilikuwa si kama lile lilikuwa la zamani. Na neno la Mungu lilikuwa limetabiri ya kwamba Mungu ataagana na sisi agano jingine jipya na ataandika neno lake katika mioyo yetu. Kwa hivyo Yesu alikuja kutimiza hiyo, na akaja akafa msalabani na akafufuka. Kwa hivyo siku hii ya leo tutaangalia agano jipya, kuja kwa agano jipya ambalo lilikuja naye Bwana Yesu, the coming of the new covenant. Tutaangalia ujumbe unaitwa hivyo, of the glory of the new covenant. Tutasoma katika Wakorintho wa pili chapter 3, Second Corinthians chapter 3, tutasoma kuanzia 6 hadi 18, na nitauliza ndugu yetu akatusomea kwa Kiswahili. Biblia yangu ni ya Kiingereza. Kama Korintho Second Corinthians chapter 3, tusomee kuanzia mstari wa 6. Wakorintho wa pili 3, tasomewa kuanzia mstari wa 6.
Wakorintho wa pili kuanzia 3 kuanzia 6 inasema hivi: naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si andiko bila wa Roho, kwa maana andiko huwa bali Roho huhuisha. 7 inasema hivi: basi akiwa huduma ya mauti aliyoandikwa na kuchorwa katika mawe, alikuja katika utukufu, hata Waisraeli wakaweza kuukazia macho uso wa Musa, kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. 8 inasema, je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? 9 inasema, utukufu seuze huduma ya haki na ina utukufu unaozidi. 10, maana hata ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi, kwa sababu ya utukufu uzidio sana. Kwa maana ikiwa ile inayobatilika ilikuwa na utukufu, zaidi sana ile ikaayo ina utukufu. Basi kwa kuwa na faraja la namna hii, twatumia ujasiri mwingi.
13 inasema, nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho na ile iliyokuwa ikabatilika. 14. Ila fikra zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale, utaji huo wakaa, yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. 15. Ila hata leo Torati ya Musa isomwapo utaji huikalia mioyo yao. 16. Lakini wakati wote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. 17 inasema kwamba basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. 18 ndio mwisho. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Neno la Mungu linasema ya kwamba, au neno la Mungu linaangazia huduma mbili hapa mahali tumesoma. Neno la Mungu linaangazia huduma ambayo ilikuwa ya Musa, au ministry ambayo ilikuwa ya Musa wakati Musa alitumwa na Mungu akawavukishe wana wa Israeli kutoka Misri awapeleke Kanaani. Na walipokuwa njiani, Mungu aliwapatia Torati, akawafunza mafunzo mengi sana, na akawapatia Torati au sheria ambao wangeifuata ili waenende kama vile Mungu angependa. Kwa hivyo hapa tunasoma neno la Mungu linaangalia wakati wa Musa au huduma ambayo alileta Musa, na pia linaangalia huduma ambayo aliyoileta Yesu mwana wa Mungu. Na neno la Mungu linasema ya kwamba huduma hii ya Musa ilikuwa ni ngumu, na ilikuwa ni ngumu kwa wana wa Israeli. Hakuna angeweza kutimiza hizo sheria. Na tukisoma neno la Mungu tunaona ya kwamba hata walipokuwa njiani hawakuweza kufika mahali walikuwa wanaenenda, mahali walikuwa waenende ili watimiziwe kama venye Mungu alikuwa amewaahidi. Maana walifanya makosa njiani, wakakosa kuenenda na njia ambazo Mungu alipenda za hii sheria. Na walipokosa kuenenda na hii njia ya Mungu au hii sheria ya Mungu, wengi walikufia njiani. Sasa hapa neno la Mungu linasema kuwa Musa alipanda katika mlima akaenenda akapatiwa hizi sheria, na tunazijua sheria 10, na pia kulikuwa na maagizo mengine mengi ambao walikuwa wamewaagizwa, msifanye hivi, msifanye hivi, msifanye hivi. Lakini Mungu akatazama, hata kama hii sheria tulikuwa tumepewa sisi kama wanadamu au aliwapatia wana wa Israeli, neno la Mungu linasema hii sheria ilileta kifo, maana hawakuweza kutimiza hii sheria, ilileta kifo. Hata kama walijaribu, lakini wakati mwingi walijikuta kama wamejikwaa, hawakuweza kutimiza hii sheria. Sasa neno la Mungu linasema hivi ya kwamba huyu Musa alienenda akaleta hii sheria kwa wana wa Israeli, na alipokuwa anakuja, hata kama hii sheria ilikuwa imeleta mauti kwa hawa wana wa Israeli, maana hawakuweza kuitimiza hii sheria, iliwaletea ni kama laana kwao, hawakuweza kuitimiza. Lakini neno la Mungu linasema kama hii sheria ya Musa ilikuja na utukufu mwingi sana, ya kwamba Musa alipokuwa anatoka katika mlima Sinai, uso wake ulikuwa unang'aa, na wana wa Israeli hawangeweza kumtazama uso wake, maana ulikuwa unang'aa. Sasa neno la Mungu linauliza hivi, kama hii huduma ya Musa na ya kuleta hii sheria ilikuja na utukufu mwingi hivi? Hii huduma ya Yesu ambayo ilikuja ili Mungu akaweza kutufanya wanawake sisi wote, na ilikuwa bora zaidi kuliko ile ya zamani. Sasa neno la Mungu linauliza hivi, kama hii huduma ya Musa ambayo ilikuja na sheria ambayo ilikuwa imeandikwa katika na kuchongwa katika mawe, kama ilikuja na utukufu, hii sheria ambayo ilikuja na Yesu na Roho Mtakatifu siko na utukufu zaidi? Hivyo ndivyo neno la Mungu linauliza ya kwamba hii sheria ya Musa ilikuja na hukumu, ilikuja ikiwahukumu watu. Kama ingefuatwa siku ya leo, sisi tuko katika hii nyumba na wengine wanaotusikiza katika online, hatungeweza kuwa hai siku ya leo. Maana katika sheria ya Musa watu wengi walijipata katika adhabu kalikali sana. Wengine walipigwa na mawe, wengine walinyongwa, wengine waliangikwa msalabani. Bwana asifiwe. Hii sheria ya Musa ilikuwa na hukumu zake, lakini Yesu akakuja akatuletea sasa hii agano jipya, na neno la Mungu hapo 6 imetuambia ya kwamba he is the one who has enabled us to represent his new covenant, ya kwamba ni yeye ambaye ametuwezesha sisi ili tukawe wa kutumika kurepresent au kuwa pale kwa ajili ya new covenant, kuwa kusimama kwa ajili ya new covenant hii ya Yesu. Ametuwezesha na kutuchagua sisi ili hii sheria mpya au agano hili jipya ambalo lilikuja na Yesu Kristo, agano la Roho Mtakatifu, amekuchagua wewe na amenichagua mimi ili tukashiriki katika kuleta utukufu huu wa Mungu hapa duniani. Hiyo ndiyo maana neno la Mungu linauliza, tunapokumbuka ya kwamba Yesu alikufa msalabani na amefufuka, hayuko kaburini tena, alifufuka miaka mingi imeisha. Neno la Mungu linauliza hivi, na linauliza kwa ajili yetu sisi, maana sisi ndiyo ambao tumechaguliwa kuwa representers of this new covenant. Kama Musa alikuja na utukufu, hata wana wa Israeli hawangeweza kumtazama kwa uso. Je, sisi ambao tuko na Roho Mtakatifu ndani yetu, sisi ambao badala ya kuandika katika mawe hii sheria ya Mungu, Mungu sasa ameiandika katika mioyo yetu. Si hii huduma inafaa iwe na utukufu zaidi? Huduma hii ni mimi na wewe ambayo Mungu ameinua, na neno la Mungu linasema ya kuwa sisi ndio ambao amechagua that we may represent, ili tukaleta hii covenant mpya, ni the new covenant of Christ ambayo imekuja kwa Roho wake Mtakatifu, ako ndani yetu, na neno la Mungu limeandikika ndani yetu. Kama Musa akishuka huko Sinai, alikuja amejawa na utukufu mwingi, uso wake ulikuwa unang'aa. Siku hii ya leo, mimi na wewe si inafaa tuwe tunang'aa zaidi tukiwa na hii huduma ya agano jipya ya Yesu Kristo, maana yuko ndani yetu, Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Hii sheria haijaandikwa kwa mawe tena, imeandikwa ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe. Na hii sheria ambayo Musa alikuja ameibeba, sisi tunaibeba kila siku. Musa alibeba siku moja, akashuka katika mlima akiwa amebeba hiyo mawe, akashuka. Lakini alipokuwa ameshuka na hii sheria ilikuwa imeandikwa kwa mawe, akakuta wana Waisraeli wamegeuka. Sasa hawamwabudu Mungu tena, wamebadilika, wamechonga ndama au mfano wa ng'ombe na kusema huyu ndiye Mungu alitutoa huko Misri. Na Musa akakasirika, akaigonganisha chini, ikavunjika vunjika. Lakini hii sheria siku ya leo imeandikwa katika mioyo yetu. Neno la Mungu linauliza, si tunafaa sisi tuwe na utukufu zaidi kuliko huo wa Musa? Maana ni Yesu yuko ndani yetu na sheria ya Mungu iko ndani yetu wakati wote, haijaandikwa katika mawe tena, katika jina la Yesu. Neno la Mungu katika Roma 3:20 inasema hivi, No one will be declared righteous in his sight by observing the law. Ya kwamba hakuna angeweza kufanywa mtakatifu kwa kufuata sheria hizi. Hakuna angeweza kufanyika mtakatifu kwa ajili ya kufuata sheria. Hiyo ni Waroma 3:20 ndio inasema hivyo. Na hapo 21 mpaka 23 inasema hivi: through the law we become conscious of sin. Acha tusome hapo ya kwamba Waroma tusoma 3 tusome 20. Romans some 3 hapo 20. Nasema 20 nasema, therefore no one will be declared righteous in his sight by observing the law. Rather, through the law we become conscious of sin. Ya kwamba hakuna mtu atafanya mtakatifu kwa ajili ya kufuata hizo sheria, lakini hii sheria inatusaidia sisi kujua hii ni dhambi, hii sifanyiwi, sitakiwi nifanye. Hapo mbele inasema hivi, but now a righteousness from God apart from the law has been made known, to which the law and the prophets testify. Ya kwamba lakini sasa utakatifu ambao unatokana na Mungu usiotokana na hii sheria umefanyika, umekuja kwetu sisi na tumejuzwa kwa huu utakatifu. Neno la Mungu linasema hapa ya kwamba utakatifu sisi tulio nao umetoka kwa Mungu. Ni Mungu ametupatia huu utakatifu, sio wa kufuata sheria, lakini sio kusema tufanye dhambi. Neno la Mungu linasema sheria iko hapo ili tunakuwa conscious au tunajua hii ni dhambi, hii ni dhambi, inatuelekeza. Lakini Mungu aliandika hii sheria ndani ya mioyo yetu. Ndiyo maana neno la Mungu linasema hivi, tumepatiwa utakatifu ambao umetokana na Mungu. Utakatifu huo mwingine, hapo mbeleni watu walikuwa wanajaribu kufuata njia fulani na kufuata maagizo fulani na kufuata sheria fulani na kanuni fulani. Walikuwa wanaenda kusoma mahali ilikuwa imeandikwa, lakini ili walikuwa wanajaribu kuiweka ndani ya mioyo yao. Lakini kwetu sisi tuko na utofauti huu ya kwamba hii sheria imeandikwa tayari ndani ya mioyo yetu, na Roho Mtakatifu aliye ndani yetu ndiye ambaye anatia muhuri ya kwamba hii sheria iko ndani yetu. Sasa tunaulizwa hivi ya kwamba kama hiyo agano la kale lilikuwa na utukufu mwingi, hili agano la Yesu Kristo si linafaa liwe na utukufu zaidi? Yesu alipokuja na huduma ya Yesu ilikuja kwa njia kadhaa, na huwa tunasema the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit. Yesu alipokuja alikuja na hii neema. Neema kwa sababu katika Yesu tunakusamehewa dhambi. Ingawaje sisi tulikuwa tunafaa kupitia kifo, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini Bwana Yesu alikuja na neema hii. Neema ambayo ilifanya sisi tukafanyika wana wa Mungu. Sio kwa sababu tulistahili. Neema ni kusema sisi hata kama hatukustahili, lakini kwa neema yake, kwa rehema yake alitusamehe dhambi nyingi sana, akatuondolea makosa tulikuwa nayo, hata ile tulifanya jana na juzi, kwa ajili ya neema yake. Sio kusema hatutafuata sheria, lakini hii sheria ameiandika ndani ya mioyo yetu. Sasa Yesu alikuja na neema katika huduma yake. Na neno la Mungu linasema Yesu alikuwa amejawa na neema na ukweli wa Mungu, au the truth of God. He was full of grace and truth. Sasa Yesu alikuja na neema. Yesu alipokuja na neema, Mungu Baba alikuwa amejawa na upendo ambao ulifanya akamtuma mwana wake hapa duniani ili sisi tuokolewe. Kwa hivyo Yesu alikuja na hii mambo tatu. Alikuja na hii neema, akakuja na upendo, na akakuja na ushirika. Ushirika ambao alisema nitamwachia msaidizi. Huyu msaidizi alikuja tuwe na ushirika na yeye. Hii ndio tunaona upendo wa Mungu. Na ndio maana inasema hapa ya kwamba sisi tumepatiwa utakatifu Ambao umetokana na Mungu. Ni kwa sababu ya hii Yesu alipokuja amejawa neema, akatulipia dhambi zote pale msalabani. Kama siku ya leo tunapokumbuka alikufa msalabani kwa ajili yetu na amefufuka tayari. Alipoenenda akasema, nitawatumia msaidizi. Huyu msaidizi amekuja kurepresent the fellowship. Fellowship ambayo tunasema the fellowship of the Holy Spirit be with us. Sasa hii fellowship ikiwa na sisi, Roho Mtakatifu anatuwezesha mambo mengi. Anatuwezesha kuomba, anatuwezesha kujua hii sheria ya Mungu ambayo imeandikwa ndani yetu, inajifunua yenyewe ndani yetu na kutuelekeza, maana yeye yuko ndani yetu. Sasa Yesu akatuachia huyu msaidizi. Ndio maana ninasema ya kwamba Roho Mtakatifu alikuja akawa wa ushirika pamoja na sisi. And when we fellowship with the Holy Spirit, wakati sisi tunakuwa na ushirika na yeye Roho Mtakatifu, hatutawahi potea njia. Neno la Mungu linasema hata kuomba sisi hatujui mambo ambayo tunafaa kuomba, lakini Roho Mtakatifu anatuelekeza na kutusaidia. Na kama sisi tumeokolewa na kuokoka ndani ya Yesu, Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama sisi tumeokoka, Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Na kila mmoja ambaye ameokoka, Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Na huyu Roho Mtakatifu anatusaidia kuwa na ushirika na Mungu, ushirika ambao unatuwezesha kuenenda sasa na hizi njia za Mungu. Hiyo ndiyo maana ya kwamba sisi huduma ambao tunatumikia siku ya leo, hii new covenant iko na utukufu zaidi hata kuliko ile ya zamani, na ni lazima huu utukufu uonekane ndani yetu, wapendwa. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Mungu anatarajia utukufu huu uonekane ndani yetu, maana yeye yuko ndani yetu, hayuko mbali na sisi, yuko ndani yetu. Hapo wakati wa Musa mbeleni, wakati walikuwa katika hii the old covenant na walikuwa njiani, Mungu alisema mimi sitaenenda pamoja na nyinyi, maana nyinyi shingo zenu ni shingo ngumu, na nikienenda na pamoja na nyinyi nitawaangamiza. Lakini sisi anakaa ndani yetu kwa ajili ya kutupenda. Sasa huyu Musa alipokuwa anashuka kutoka hii Mount Sinai, mlima Sinai, alikuwa amejawa na utukufu. Sisi tunapokaa na Mungu, tunapokaa kama venye Mungu amependa, kunao utukufu wa Mungu ndani yetu. Hata siku hii ya leo, kuwa tu hapa hivi, tuko hivi na tumekaa hivi, kunayo kitu inaingia ndani yetu inatokana na Mungu. Hautatoka hapo penye ulikuja, kwa maana neno la Mungu linasema wakati wote Mungu hutuvuta tumkaribie. Wakati wote Mungu huja ili atutie nguvu. Kama umeingia na mlango huu na umeketi mbele za Mungu siku hii ya leo, na mahali tumefika na maombi tumeomba hadi tufike hapa, tunazidi kubadilishwa na kubadilishwa. Inaweza kuwa hata usielewe nini kinafanyika. Kama tuko katika presence ya Mungu na tukikaa katika presence ya Mungu, tunazidi kubadilishwa. Neno la Mungu linasema ya kwamba Musa hata alipokuwa anashuka hiyo mlima, hakujua ya kwamba uso wake unang'aa. Hakujua kama uso wake ulikuwa na tofauti. Lakini alipofika kwa wale wengine ndio walimwambia, hey, wewe unang'aa, hatuwezi hata kukutazama. Jifunike uso wako, maana hatuwezi kukutazama. Nasi sisi kama wokovu, inaweza kuwa hata hatujui kama kuna kitu nzuri ndani yetu. Hata tunaweza jisikia ya kwamba tuko dhaifu sana, lakini tukimpenda huyu Mungu, tukimtafuta huyu Mungu, tukimkaribia huyu Mungu wakati wote, kuna kitu inafanyika ndani yetu. Hatuwezi tukakuja kwa Mungu tulidi hivyo bure, hapana. Maana yeye anapenda kutuvuta karibu na yeye. Kama tunatembea na njia zake Mungu, kama tunafanya mapenzi yake Mungu, anazidi kutubadilisha, na huu utukufu unaingia ndani yetu. Inawezekana hata tusijisikie kama tuko na utofauti wowote, hata tukitoka katika hii nyumba ya Mungu siku ya leo, lakini nakwambia kwamba kuna kitu inatendeka ndani ya kila mmoja siku ya leo katika jina la Yesu. Na hiyo sio leo peke yake, lakini siku zote tunamkaribia Mungu, iwe ni kwa ushirika, iwe ni katika maombi ya kibinafsi, kuna kitu inatendeka ndani yetu.
ambayo inatufanya tukaribie Mungu na tuendelee kung'aa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuendelee kumkaribia Mungu. Musa hakujua kama uso wake kioo inamulika nuru kutoka kwa Yesu, that we reflect the glory of Jesus. Sisi ni kioo ya Mungu, na hii kioo inachukua nuru kutoka kwa Yesu na inamulika mahali Yesu anapenda. Ndio neno linasema hapo 6, inasema ya kwamba sisi ndio ameaminia ya kwamba hii covenant mpya itafika hapa na utukufu kupitia kwetu sisi, maana sio sisi lakini ni yeye ndani yetu katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema sisi ni kama hii kioo, kioo ambayo huwa tunajitazama nayo, na hii kioo kama kuna utukufu tu, tunaweza kusema ya kwamba neno la Mungu likitulinganisha na kioo, ya kwamba tunamulika nuru ya Yesu, ya kwamba ni Yesu ndani yetu. Nilikuwa nataka kusema hivi, sisi tunazidi kubadilishwa kama neno la Mungu hapo linasema 18, ya kwamba tunazidi kubadilishwa tufanane na Yesu, tuwe kama Yesu, ili tukaangaze na nuru yake. Na neno la Mungu hapo linatulinganisha na kioo, inasema hivi ya kwamba sisi kama kioo, that we manifest His glory. Wacha tusome hiyo 18, inasema ya kwamba and all of us, ya kwamba kila mmoja wetu have had that veil removed, hana kizuizi yoyote, so that we can be mirrors, ili tuwe kioo that brightly reflect the glory of the Lord, ya kwamba sisi, maana Mungu ametuchagua sisi na kutuaminia covenant hii mpya, sisi ni kama kioo ambayo inamulika, na hii kioo haijafunikwa na sisi wote. Neno la Mungu linasema all of us, and as the Spirit of the Lord works within us, vile Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yetu, we become more and more like him and reflect his glory even more. Ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yetu na sisi tunazidi kubadilishwa ili tufanane na huyu Yesu. Na ningependa tufikirie kuhusu hii kioo. Tumeambiwa sisi ni kioo ya Mungu. Hii sisi ni kioo na huwa tunamulika nuru hii ya Mungu, ya Yesu. Yesu anaonekana hapa duniani kupitia kwetu sisi kama wanawake. Na kama tunaweza fikiria kama kulikuwa na jua siku hii ya leo, tutoke hapa nje na kioo hii ya kujitazama na tuichukue tu tuiangalilishe kwa jua, alafu tutake kumulika huku ndani, hiyo jua itamulika huku ndani. Hata kama kuna hii kizuizi iko hapa ya mabati, kama kulikuwa na jua siku hii ya leo, tunaweza mulika hiyo jua ingie hapa ndani. Tulikuwa tukifanya hivyo na watoto huwa wanafanya hivyo wakati wote. Unachukua kioo unamulika, una reflect ili huu mwangaza utoke hapa, una reflect jua imulike mahali kwingine. Unapenda. Sisi wote tulipitia hapo na tulifanya hivyo, na watoto wanaendelea kufanya hivyo. Lakini tukifikiria hii kioo ambayo Yesu anasema sisi ni kioo na tunafaa kuwa na utukufu mwingi hata kuliko huwa wa kwanza. Tukifikiria mambo ya hii kioo, ili hii kioo ikaweza kumulika, ni lazima hii kioo kwanza ione jua yenyewe. Kama kioo haijaona jua, haitaweza kumulika hiyo jua, haitaweza kureflect. Kama haijaona jua hii, kama kioo haijatazama jua, haijaiona, haitaweza kureflect. Na sisi kama hii kioo tu, kama hatujamuona Yesu Kristo, kama hatumuoni, tutawezaje kureflect? Kama tukiwa katika nyumba hii, hata tuwe na kioo kubwa hapa, tujaribu kureflect au kumulika na hiyo kioo tukiwa hapa ndani na kuna hii mabati, haitawezekana. Kwa maana hii kioo haioni jua. Ni lazima hii kioo kwanza ione jua. Ikiona jua ndio inaweza ikamulika mahali kwingine inataka.
Na sisi kama wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Na kama unasinzia uamuke tafadhali. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Tuseme haleluya ile tuliambiwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusisinzie katika nyumba ya Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa hii kioo ni mimi na wewe. Na hii kioo ili ikaweza kumulika mahali kwingine, kama tunampeleka Yesu mahali kwingine, na kama tunapeleka utukufu wa Yesu mahali kwingine, sisi kama hii kioo ni lazima kwanza tumuone Yesu. Hatuwezi tukamulika bila kumuona Yesu. Kama hatuoni Yesu na tujaribu kufanya jambo lolote na hatumuoni bado, sisi hatujamuona. Kama hatujamuona katika kibinafsi, kila mtu kibinafsi, kama mtu hajamuona Yesu hataweza kumulika nuru hiyo ya Yesu. Ni lazima kioo kwanza kione jua. Bwana asifiwe. Ni lazima kioo kitazame jua kwanza, ili sasa kiweze kumulika mahali kwingine. Neno la Mungu linasema we reflect the glory of Christ as a mirror. Sisi ni lazima kwanza tumuone Yesu. Ukitazama ndani ya hiki kioo, utapata jua iko pale ndani ya kioo hii. Kwa hivyo sisi hatuwezi tukareflect huyu Yesu kama hatuna Yesu ndani yetu, kama hakuna jua ndani ya kioo hii. Hii jua haiwezi ikakuwa reflected. Hata tunapojitazama sisi katika kioo, kioo kile kitu kinafanya ni kureflect our faces, our shape, ni kureflect sisi, kinachukua reflection yetu. Sasa tunaweza kujitazama na kujiangalia tuko smart. Sasa hiki kioo ni lazima kwanza kituone sisi na tuingie ndani ya hii kioo. Kama hiki kioo hakina hiyo ability ya kuwa haijaingia ndani, haitaweza kumulika. Na ndio wana wa Skefa walienda mahali kujaribu kufanya kazi na jina ya Yesu, wakajaribu kufanya kazi lakini haikuwezekana. Ni lazima kwanza tumuone Yesu, ni lazima kwanza Yesu aingie ndani yetu. Na Yesu akiingia ndani yetu kuna utukufu. Na maneno ambayo tulikuwa tunasoma katika nyumba ya neno la Bwana linasema ya kwamba Yesu alitenda haya, alitenda haya, alitenda haya. Hata siku ya leo atatenda katika jina la Yesu. Siku ya Jumapili tulipotoka hapa kanisani, mimi baba yangu alikuwa mgonjwa na amekuwa mgonjwa kwa muda fulani. Watu wengine wanajua hivyo. Sasa baba yangu alikuwa mgonjwa na ilikuwa kazi ya kuchosha sana kwangu mimi, maana kuna kazi nilikuwa namfanyia, ilikuwa inanichukua kama saa 1:30 hivi. Asubuhi ni saa 1:30, jioni ni saa 1:30. Sasa ilikuwa kila siku masaa 3 niko pale namfanyia kazi fulani. Lakini sasa hiyo ilifika mwisho. Bwana apokee utukufu katika jina la Yesu, na Mungu azidi kutenda katika jina la Yesu. Na hii ndiyo neno ambalo Mungu anasema hapa. Kama utukufu huu wa Musa ulikuwa, sisi tunafaa kuwa na utukufu zaidi. Kwani sisi tutembeage hivi tumefinyika siku zote, tunagandamizwa, na ili hali Yesu yuko ndani yetu. Bwana ametenda mema. Bwana anazidi kutenda mema. Lakini sisi tunaambiwa ni kama hii kioo, ambayo hii kioo ikiwa na uchafu, hata ijaribu kureflect jua haitawezekana, maana ni chafu. Kwa hivyo sisi ni lazima tujitakase, tuwe watu safi katika jina la Yesu, ili tunaweza kureflect. Jambo lingine ni ya kwamba kukiwa na kizuizi kati yetu sisi na Yesu, sisi kama kioo, kama kuna kitu kinakuja katikati yetu, hatutaweza kureflect tena, hatutaweza kureflect kitu chochote, kwa maana tutareflect kile kinakuja katikati yetu sisi na Yesu. Lakini tukiachilia Yesu ndiye tu anatawala maisha yetu, ukuu wa Bwana utaonekana katika maisha yetu. Na pia kuna kitu pasa huwa anasema hapa, anaita capacity ya mtu, our capacities. Kama capacity yetu ni kidogo, hatutaweza kureflect mwanga mwingi. Ni lazima we build on our capacities. Lazima tujitengeneze, tuwe na capacity kubwa katika jina la Yesu. Kwa maana hata kioo, kama uko na kakioo kadogo sana, ujaribu kureflect jua, Itaenda ikiwa kadogo sana, lakini capacity yako kama iko kubwa kama hiyo ya pastor, nilimwambia kuna shida hii, akasema wacha hiyo yote, wacha kwanza tuombe. Na tukaenda mahali tulikuwa tunaenda, mahali alikuwa ametutuma. Tukiwa na capacity kubwa, tuta reflect mwanga kubwa katika jina la Yesu. Kuna town moja katika taifa linaitwa Norway, inaitwa Rjukan Town, ambayo miezi 7 haipati jua. Hii town huwa wameweka vioo kubwa sana, kama hii ninasema inamulika town yao. Miezi 7 hakuna jua inakuja, wanamulika na hiyo kioo, vioo, wameweka vioo kubwa inamulika. Hiyo inaonyesha capacity. Kama sisi tukiwa na capacity kubwa, tunaweza kufanya mambo makubwa. Kwa hivyo ningependa kusema hivi ya kwamba neno la Mungu tunapokumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, ya kwamba alifufuka kwa ajili yetu sisi, ndiye ambaye ameaminia hii agano jipya, kama neno lilivyotuambia katika Wakorintho wa pili 3:6, ya kwamba ametuaminia hili agano jipya. Na hii utukufu wa agano hili jipya unafaa uwe na nguvu zaidi, uwe na utukufu zaidi kuliko hiyo wa awali. Na ni wewe na mimi tutaleta huu utukufu hapa duniani katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Sisi tumeaminiwa mambo makubwa hivi. Wewe na mimi tumeaminiwa mambo makubwa ya kwamba Mungu ataonekana hapa duniani kupitia kwetu. Tusimame vizuri wapendwa, tutembee vizuri, tutembee kama vile alivyotembea. Tuondoshe mambo yote ambayo inachukiza katika jina la Yesu. Tuondoe mambo ambayo haifai katika jina la Yesu. Tujitenge na dhambi na mambo ambayo inatutenganisha na Mungu. Tujitakase katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema ya kwamba kama tukikuja kwake atatutia nguvu mpya katika jina la Yesu. Mungu atutie nguvu mpya katika jina la Yesu. Na mimi ni ombi yangu ya kwamba tunapokumbuka ya kwamba Yesu alizaliwa hapa duniani siku ya leo, Mungu atupatie nguvu jipya katika jina la Yesu, kila mpendwa katika jina la Yesu. Na Mungu atembee kwa utukufu wake kupitia kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana awabariki sana. Bwana azidi kuwatia nguvu. Bwana awatende mema. Hebu karibisha mchungaji wetu, mseme ya kwamba asante. Bwana akubariki sana kwa nafasi hii ya kuleta neno la Mungu. Bwana awabariki.